Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Esma baada ya kuposti video akiwa na mpenzi wake yakimwita Hani, mpenzi wake huyu kipenzi kweli kweli. Lakini watu wengi wamejitokeza kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Esma wakimwambia kwamba Esma, kipindi kile ambacho uliachana na Msizwa ulisema kwamba ni kwa sababu Msizwa alikuwa anapenda sana mambo ya social network na alikuwa anapenda mambo ya mtandao, nikapelekea wewe kumuona huyu mwanaume bana, kipindi mimi nakuwa naye alikuwa ni msiri sana, alikuwa ni mtu ambaye hapendi mitandao, lakini cha ajabu baada ya kuzoea tu akaanza kutamani kuwa mitandaoni kila wakati. Ni kitu ambacho yeye Esma kama Esma hakupendezwa nacho, lakini sasa hivi wanamshangaa sasa kumuona Esma amekuwa ni mtu wa mtandao sana na huyu mwanaume wake. Wanasema kwamba au ulikuwa umpendi yule mwanaume ambaye ni Msizwa ukaamua tu usingizie kitu kama hiko, mbona huyu unamposti sana kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia watu wengine wanasema kwamba si vizuri kitu ambacho anakifanya Esma kwa sababu ana watoto ambao ni wakubwa sasa hivi. Kuna Tahia ambaye tayari ni binti, asivyo atakuwa kama sio form 3 basi atakuwa form 2. Lakini kuna Taraji ambaye pia anakuja kwa kasi anakuwa. Kwa hiyo issue kama hizi za kuona anika unaweka ma videos ambayo upo na mpenzi wako kitandani, mtoto wako anakuwa na ile mentality ya kwamba hiki kitu waga ni kawaida sana. Kwa hiyo kukaa au kuposti video kwa mpenzi wako upo kitandani inakuwa ni kawaida. Ni kitu ambacho wewe kama mama ambaye ni mkubwa pia umeshakuwa, umri wako umeenda, vitu vingine si vya kuweka public, ni bora ukaviweka private na maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Hatukupangii maisha by the way, lakini tunakujaribu kukumbusha tu kwamba si vizuri kwa umri wako ambao upo nao. Lakini pia watu wengine wanamwambia kwamba Esma anafanya hivyo, anaposti video hizo baada ya kumuona mwanadada Esma mwanadada Hamisa Mobetto ameposti picha akiwa na mpenzi wake kipenzi Kevin Sowax. Hicho kitu kinamfanya mwanadada Esma pia atamani kuposti kwa sababu walimcheka Hamisa kipindi hicho hana mbele wala nyuma, wakamuona hana lolote na hatofika kokote. Huyu wa kwanza amesema kwamba sasa Esma, yule bwana Msizwa uliachana naye kwa kisingizio hupendi bwanako au anajiposti kujionyesha Instagram, na wewe pia umeacha kuposti, unaposti tu matangazo, unataka private life, ila ulimkataza hakusikia, ndio madai yako. Sasa mbona huyu umegeuza Instagram ndo home, ndo nyumbani kwako? Au hukumpenda kaka wa watu Msizwa, ulitaka tu mwamala ongezeke kisha umtafutie sababu umwache? Maana nyewe wanawake hamuelewekagi kabisa. Wasi kwamba unamchuna, unachunwa au unamchuna huyu mwanaume au unachunwa wewe? Maana sielewi huyu mwanaume hata anafanya, sielewi hata huyu mwanaume anafanya kazi gani. Kwa unahisi wewe ndo utakuwa unachunwa tu na huyu mwanaume. Wasa mimi wa kwangu kasafiri na ndio maana nipo online saa 8 hii. Unaposti mnapeana saa ngapi? Maana mchana pilika pilika hadi linazama. Mi wangu namwambia azima simu na mimi nizime simu, ni muda wangu sasa hivi wa kunijua mkeo. Mambo ya kuposti posti na kuanza kuingia Instagram, huo muda unaotoa wapi? Muda wa mizagamuo. Hapo mmemaliza raundi ya 3 da deck. Mpo nyanga nyanga, mkamua kujirekodi kidogo bado kufikishana. Jamani, watu wanaandika mambo ya ajabu kweli, mambo ya buja. Kama anavyoonekana mwanaume hana hela, ukiwa na hela huwezi behave kama hivyo. Mwanaume wako Esma huyu inaonekana ni pangu pakavu, wahuni tunatia mchuzi. Wasema he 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 he, huyu kaka kaitwa jina gani vile kwenye app. Wasema hani tunuchunu akisema ndoa ya miezi miwili taraka inaingizwa. Si ndo nini? Wasema mwamba ni muoga kinoma, yani hata kujiachia anashindwa. Yani mimi niwe na mwanamke kama Esma alafu niwe mwoga mwoga kiasi hicho, ni kujiachia mpaka mwisho. Yani kama mapacha amefanana hatari hadi masikio, na taratibu penzi lazidi kunoga kwelikweli hadi sura zinaanza kufanana. Makonde karudi sasa. Wasikoma mbona kama tapeli, ngoja ipite, ngoja aje apite na pesa za vitambaa ndo utajua mwanaume ni tapeli au si tapeli. Mungu awalinde, mapenzi yaendelee siku zote. Mwanaume kakaa kitapeli sana huyu.
Nasema na siku mkiachana uposti kama hivyo ukiimba hani. Nasema enjoy good night mami, tunakupenda sana Mama T, Mama Tahia, Mama Taraji. Wasema we naye ifike mahala utafute wa nje ya nchi. Kila siku ni wale wale wanaume wa Kitanzania. Huyachoki jamani, kaka yako anajuana na watu wengi sana. Unakwama wapi? Unashindwa kujipitisha wakija kufanya kolabo na kaka yako wakina NSB, umekosa jamani. Acha basi, badilika na wewe, tafuta mwanaume mwingine wa nje ya Tanzania. Wasa kwamba Esma huna muda mrefu na haya mahusiano, maana jamaa si mambo yake ya kuwekana mitandaoni, unamlazimisha sana. Ila ushauri wangu juu ya huu upuzi ungeachana nao kabisa, maana mtoto anakuwa anaona ujinga wa mama, inakuwa ni bad manner in nurturing, si vizuri. Kwa sisi watu wa Cuba tumeelewa nichi, ila nimechomeka kwenye parachuti kwenye ukoo wa Mondi. Wasa kwamba huyo jamaa akaweka macho kama anataka kukata roho, inaonekana amepigwa mizagamu. Wasema tapeli huyo, jiangalie, hata macho yake yanaashiria atakuja kukupiga pesa na anapita kushoto. Msinichambe, ila mimi wakaka kama huyu anajichubua, hata waseme waniwezeshe kwa milioni 800 siwezi kukubali. Mwanaume anajichubua kabisa, na wewe Esma na akili zako unamkubali kuwa na mwanaume wa namna hiyo? Huo si ni ujinga? Huyo anasema kwamba kweli Esma umepata wa kuendana naye, you deserve it. Unastahili kuwa na furaha kwelikweli dadangu, umepata mwanaume ambaye mnaendana naye kwelikweli. Esma, Esma jamani, naona umeshafurahia, lakini hicho kitu unachokifanya sio vizuri. Faraga ni kitu cha msingi sana, jitahidi uwe na faraga basi hata mara moja moja, sio kila kitu unaweka kwenye mitandao ya kijamii na kuwa haipendezi kabisa. Basi kwamba Esma, Esma, Esma nakuita mara tatu mdogo wangu. Mapenzi bana haya inabidi sometime ujitahidi uwe na faraga. Sio lazima kila kitu una post kwenye mitandao ya kijamii, maana watoto wako wanakuwa wanaona machafu yako yote ambayo unayafanya. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani na uweke mtoka hapo chini maneno. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndipo Mola akijali ya taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila leo.